Hizi side za Asia kumekuwa na very very disastrous wind, imekuwa ikiswipe manzee. Hii hapa hivi ni footage from China, but pia from hii side niko ya Kuwait kumekuwa na a lot of winds. Kama hii hapa hivi ni very very crazy speed and amount of wind, imekuwa destructive vibaya sana. Watu wamebebwa hadi government ilikuwa imetoa official notice kama uko below 50 kg hata usitokee kwa street kwa most of this kama huyu msichana unaona alikuwa kidogo abebwe, yeah? So wale watu wako below 50 kg hata wasitokee, wakae tu home. Sasa kama ni mainfluencer kama anaitwaje Ayam Kabugi na Kukudenja, kama mko na influencing gig China, hebu mpostpone juu sasa this is not the right time to be in China. On a serious note though, hii kitu ilileta a lot of blunders, ndege mingi zikakuwa delayed. Walisema report ilikuwa almost 3600 planes or rather flights ilikuwa cancelled. That is the highest number in the recent days. And hao ni wachinku wako na the ways to come out of this, ama wako na structure. So mi wangana I can't afford but think about like mtaani, yani Kenya ingekuwa na this kind of extremity, tungekuwa vibaya, tungekuwa zile za I say we don't have the capacity, yeah manze. But yeah, let's be happy, or rather let's be graceful that to experiencing this kind of extremity. Juu huko mtaa maybe the highest tunaendaga kwa calamities za nature ni maybe drought, mvua inakaa hapo kidogo hainyeshi, na ama ikinyesha inanyesha mingi, but hatu experiencing vitu kama hizi manze, hizi ma winds kibao, ma earthquake mbaya mbaya, at least sisi ni mvua tu inatukosea ikikuja ama ikikosa, just two things. Otherwise hapa tungekuwa tu manage. Anyway, as you can watch the footage, this is back where I am, Kuwait itself. Sasa shida ya hizi sides za Middle East ama Kuwait to be specific, hizo winds zikifika huku, kama ya hapa ilikuja at 70 mph something, inakuja na a lot of dust, yaani unaenda kutokea hivi hata uoni mbele. Inafika at some point hata wanasema the government said visibility ilikuwa down to zero, yani huwezi hata drive, hata huwezi tembea, na pia ni dangerous, inaweza kufanya ushindwe kupumua and yeah, a lot of problems zinaletwa na hizi winds na hizi dust na hii inaitwa sandstorm. So Wakenya mostly tukiwa home huwa to notice this kind of things zina exist huku nje. Unaweza pita hivi upigwe na upepo, alafu ukirudi kwa nyumba saa zile unaenda kutoa simu utaona msee anakuambia niekee 5K urgent manze, wewe uko majuu. So majuu inakujanga na a lot of problems. Some of those things don't get down there to people at home, but si ati tunateta or anything, tunatulia, tunatumia tu hii excuse kuambia msikuwe mnatukula kichwa tukiwa hizi sides. Hii ni kama good excuse, but yeah, hii mother nature has its way ya kutoa makucha, and sometimes it's very dangerous. Yo.